Mwenyezi Mungu kwamba nimemaliza adhabu yangu vizuri na nimerudi nimewakuta hamjabadilika sana. Kwa hiyo niwashukuru sana wale waliosaidia kupata adhabu ya muda mrefu, mmewisha sana roho yangu na thamani yangu kupenda haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni bunge la mwisho. Maana yake mwaka huu bunge hili lote tutaondoka twende kwenye uchaguzi. Na kwa miaka 5 ambayo tumekaa hapa ndani ya bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili kama limefanya kazi ya kusaidia nchi zaidi ya kuipamba serikali ni kwa kiwango kidogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajadili taarifa za kamati viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa lolote linalotaka kuimarisha biashara katika nchi yake, kitu cha kwanza ni utawala bora uonekane kwa macho. Na sio tu utawala bora, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo utawala bora, utawala wa sheria, demokrasia katika taifa hili imeonekana sio sehemu ama sio pati ya mafanikio ya nchi. Juhudi kubwa sana zinafanyika za kuondoa wapinzani katika uchaguzi unaofuata. Jambo hilo linaweza likafanikiwa, lakini halitafanikiwa na baraka ya vizazi vya taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ule uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayakuibiwa matokeo, uliibiwa mchakato. Mchakato uliibiwa na CCM imeshinda kwa 100%. Mnapiga makofi, mnafurahi. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kuna commitment kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hakuna mpinzani atakayerudi. Unapoongelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara na viwanda, wawekezaji wanaangalia utawala bora ili kuleta biashara ambazo ni sustainable. Unapoongelea viwanda na biashara, wawekezaji na watu wa ndani wanaangalia utawala wa sheria uliothabiti ili kuleta mitaji na kuongeza mitaji katika kujenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuimprove biashara katika taifa hili na kuimprove viwanda, kitu cha kwanza cha kuimarisha ni utawala wa sheria ambao mtu yoyote hata utilia mashaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, fakta za utawala bora katika kuamua uchumi wa nchi ni namba moja. Leo Kenya ina wawekezaji wengi kuliko Tanzania. Kenya haina rasilimali nyingi kama Tanzania, lakini wawekezaji wana confidence na Kenya kwa sababu hata mahakama za Kenya za ndani zina uhuru wa kutosha wa kuendo mata za wawekezaji kuliko hata mahakama za nje. Leo Kenya inapokea watalii wengi kuliko Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, watalii wengi kuliko Tanzania. Leo Kenya ina vitanda ziada vya kuliko Tanzania, karibu vitanda 30,000. Ni kwa sababu ya mazingira ya utawala wa kisiasa wa nchi ile. Uhuru leo na Raila wanashikana mkono pamoja kujenga taifa lenye umoja. Leo Kenya huwezi kujua tofauti ya mpinzani na serikali kwa sababu wameamua kujenga nchi. Hapa mpinzani ni mhaini, hata akitoa maoni yanakuja maazimio ya AG leo, yamekuja maazimio leo hapa. Mimi ningekuwa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Zitto nilikuwa nalipuuza tu kabisa, ningekuwa ni serikali. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, Zitto ameandika barua tarehe 22 Januari, maazimio ya World Bank kuhusu mtafaruku wa sera ya serikali ya Tanzania ni mwaka juzi. Barua tarehe 22 Januari ya kimkakati leo mnaishikia bango, yanatolewa maamuzi. Mwanasheria mkuu wa serikali anaambiwa aangalie kama kuna kosa la jinai katika maoni yaliyotoa kiongozi wa upinzani wa chama cha siasa.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu kifungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakwenda kanuni ya 53 kanuni ndogo ya 8, na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niiseme, mbunge yoyote hataruhusiwa kufufua jambo lolote Ambalo Bunge lilikwisha kuamua ama katika mkutano huo uliopo au ule uliotangulia, wala kuwahisha shughuli ya mkutano huo unaoendelea isipokuwa kwa kufuata masharti ya kanuni hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili analolizungumza Mheshimiwa mbunge saizi akirejea kile kilichojiri asubuhi wakati kiti chako kikiwa kimekaliwa na Mheshimiwa Spika, na jambo hili lilikwisha kuamuliwa, na kwa kuwa lilikwisha kuamuliwa, kwa sasa tena sio hoja ya kuzungumzwa bungeni kwa mujibu wa kanuni ya 53 kanuni ndogo ya 8. Kwa hiyo nadhani jambo hili sasa liachwe liendelee kwa mujibu wa maamuzi yaliyokwisha kufanyiwa na Bunge na kwa taratibu ambazo zinaongozwa na kanuni zetu na hizo sheria mbalimbali ambazo kiti cha Spika wakati wa kufanya maamuzi haya leo asubuhi kilikwisha kuyafanyia maamuzi.
Mheshimiwa Bunge, na niamue tu hii kama ifuatavyo. Amesoma Mheshimiwa Waziri, kanuni hiyo ni sahihi, ndivyo inavyosema, lakini kufufua lazima ufufue kwa hoja mahususi, lakini kwa vile tuna uamuzi uliotolewa na kiti, maana ya spika kwenda kwa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, ni uamuzi huo. Huo ni sahihi kabisa kwamba hilo litachukua mkondo huo. Hasa kwa tafsiri yangu, Mheshimiwa Lema yeye alikuwa anachangia kwa maana ya kutaka maoni yake, lakini sio kuleta hoja ya kufufua mjadala ambao ulishafungwa. Sasa endelea tu kwa lengo ambalo sio kuturudisha nyuma, lakini tusaidie utawala bora in the context ya hoja hizi mbili tulizonazo mbele yetu sasa hivi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa makatibu, mna tabia ya kuiba dakika 3, 4, 5.
Ulikuwa dakika 4.
Sasa naomba muwe makini sana.
Uko na dakika 4.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachangia taarifa ya kamati ya viwanda na biashara, na hoja yangu ni moja tu ya kwamba ili kuwepo na biashara ambazo ni sustainable tunahitaji utawala bora. Sasa na mimi ni mbunge, na shauri serikali kwamba kwa swala ambalo limetokea leo bungeni ambalo wala mtafaruku wake sio Zitto. Zitto anaweza kuwa amedandia, mtafaruku wake ni confusion ya policy kati ya serikali na World Bank. Sasa ndo nikasema ningekuwa ni mimi, badala ya kuamuru Zitto atiwe hatiani, ningesema Zitto apuuzwe, alafu serikali muendelee kujadili na World Bank mfikie consensus. Hiyo ndio ingekuwa utawala. Sasa manake ina mpinzani anapotoa maoni sasa internationally, naye anatiwa kibano, mnatia mashaka wale watu ambao wanataka kuleta mitaji mingi hapa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitu vinakwenda internationally na vikienda kimataifa watu wanasema ile nchi bana, hata mbunge akitoa maoni huwa anapewa money laundering. Tusubiri kwanza tuone utawala upite. Na lengo letu sisi sio tu kuwatoa madarakani, hata mkibaki madarakani, lakini tukaona taifa hili linakuwa ni mahali salama pa kuishi, hiyo ni baraka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaongea biashara leo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Tusikilize taarifa hiyo ya kujenga, taarifa ya kujenga.
Asante mwenyekiti, nilitaka kumpa ndugu yangu Lema kwamba maoni ya Zitto sio maoni ambayo yameenda kwenye TV akatoa wala akaenda kwenye mtandao akatoa. Maoni ya Zitto ni barua rasmi aliyoandika tena kwa nembo ya Bunge. Sasa kama ni barua imeandikwa kwa nembo ya Bunge, maana yake ni kwamba Bunge la Tanzania limehusika kufanya jambo hilo.
Haya, Mheshimiwa, unasemaje kuhusiana na hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wakati ilitolewaga hoja kiweko kipimo ile alcoholic nini ile hapo. Ninafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti kuna haja ya kukirudisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, nachoambia waheshimiwa wabunge na serikali, leo huko mitaani sisi tunapofahamu hali ya kibiashara ilivyo mbaya, tunafahamu jinsi ambavyo watu wanaondoka, mitaji ambavyo inahama, Na hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwa sababu ya mashaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, TRA hata wakiongeza kodi kwa kiwango gani, lakini kama taifa halina uncertainty, bado kodi huwa haiendi kwa yule anayefanya biashara, inakwenda kwa mlaji wa mwisho. Lakini leo kuna mashaka makubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupata working permit nchi hii ama business permit nchi hii. Mimi niko Arusha Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi wameondoka kwa sababu ya working permit. Wamekuja wazungu wanataka kufanya miradi, wanaondoka kwa sababu ya working permit. Mimi najiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anakuja na investment ya dola milioni 10, unaachaje
Asante.
Bado mbili.